Rais, ishe wageni wote ambao wametoka nje ya Dodoma. Naambiwa hapa vyuo vyote vikuu vya Tanzania viko hapa kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Karibuni sana Dodoma. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma uko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao, ukiacha tukio la juzi la ajali, mengine yote ni salama. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitambue uongozi wa Chama cha Umoja wa Vijana Taifa, mwenyekiti wetu Comrade Kawaida ambaye mambo yake si ya kawaida, pamoja na viongozi wote wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana aliongozana nao. Naomba nitambue uwepo wa mlezi wa vijana vyuo vikuu kaka yetu Comrade Awesi, nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, niendelee kukushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijenga mahusiano ya makundi mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi yetu. Na leo Mheshimiwa Rais umeendelea kutufundisha na tunashuhudia ukiwa umetaka kukutana na vyuo vikuu vya elimu ya juu na elimu ya kati. Mheshimiwa Rais, kwa mkoa wa Dodoma nitoe shukrani za pekee. Kwenye mpango wa uendelezaji wa makao makuu ya nchi, mpango ni kuwa na vyuo 29, vyuo vya elimu ya juu na elimu ya kati ifikapo mwaka 2039. Leo tunapoongea Mheshimiwa Rais, Dodoma ina vyuo 10 tayari vya ngazi hizo. Pamoja na hivyo, kuna ujenzi wa vyuo vitatu ambao unaendelea. Cha kwanza ni chuo ambacho kitajulikana kama Dodoma Technical, kiko hatua ya ujenzi zaidi ya 80%. Lakini Mheshimiwa Rais, unafahamu uliahidi kujenga chuo kikubwa cha TEHAMA Tanzania na uliahidi chuo hicho kitajengwa Dodoma na mipango yake inaendelea, eneo tayari lipo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sisi mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rais, tumetambua kundi la wanavyuo kama kundi muhimu na la kimkakati katika mkoa wetu la vijana ambao ni taifa la leo na la kesho. Tunao wanafunzi zaidi ya 60,000 wa ngazi hizo za elimu ya juu na elimu ya kati, wakiweko chuo cha mipango zaidi ya wanafunzi 10,000, chuo cha UDOM zaidi ya wanafunzi 32,000, CBE wanafunzi 4,000, Hombolo 7,000, pamoja na vyuo vingine St. John, Deka, Mzumbe na vyuo vilivyoko vyote Dodoma. Mheshimiwa Rais, tunajua kazi kubwa unayofanya kwa upande wa elimu kuanzia ngazi ya elimu msingi, sekondari na mpaka vyuo. Tunajua mambo ya madarasa tumeyasema sana, ujenzi wa madarasa shule za msingi na sekondari na miundombinu mingine ya elimu. Naomba leo niseme machache yaliyopo katika mkoa wetu wa Dodoma, nikianza na chuo cha mipango. Kuna lecture room 2 zinajengwa, hosteli 2, kantini na library kama fedha ambazo umezitoa katika chuo hicho. Mheshimiwa Rais, upande wa UDOM umetoa zaidi ya shilingi bilioni 60 ambazo zinaenda kuimarisha ICT, sekta ya ICT katika chuo kile. Chuo cha CBE, ukarabati wa majengo yale ya muda mrefu unaendelea katika kila jengo la CBE, lakini Hombolo pia kuna ujenzi na ukarabati wa majengo mbalimbali. Hayo unayafanya kuhakikisha kuwa kuanzia ngazi za chini mpaka za juu sekta ya elimu inakuwa na miundombinu imara na iliyo bora. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni shukuru sana ushirikiano ambao tunapata kutoka kwenye vyuo vya ngazi hii elimu ya juu na ya kati viliopo katika mkoa wa Dodoma na naamini Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa kwenye swala la mazingira kupitia vyuo. Vyuo vya Dodoma vyote vimepokea maelekezo ya kwako na ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ya kupanda miti katika vyuo na maeneo mengine ya jamii. Mwaka huu wamepanda miti isiyopungua 100,000 kupitia vyuo vyote. Tumeshiriki matukio ya kupanda miti UDOM, tumeshiriki mipango, tumeshiriki CBE, tumeshiriki St. John, tumeshiriki Hombolo. Tunawashukuru sana vyuo kwa kupokea kauli mbiu hii. Lakini pia nishukuru pia wamekuwa wakishiriki katika huduma mbalimbali. Mheshimiwa Rais, vyuo hivi vimekuwa vikichangia sana utoaji wa damu kwa ajili ya huduma mbalimbali.
Wakati mwingi wamejipanga na kutuambia tuleteni wataalamu, tunataka tutoe damu kuhudumia wa makundi mengine ya wahitaji. Tunawashukuru sana wanafunzi pamoja na viongozi wa vyuo. Lakini tumekuwa ukihimiza swala la uzalendo. Tumeanza program za kuimarisha uzalendo kwenye vyuo vikuu kupitia taasisi ya uzalendo pamoja na jeshi la polisi. Tulianza program ya kwanza pale UDOM mwezi Disemba, na mwezi Januari tumeanza kuzindua klabu za wazalendo kwenye vyuo mbalimbali. Tumeanzia Hombolo na vyuo vyote vya Dodoma ili kuimarisha Watanzania wazalendo ambao wanatoka vyuo vikuu na kwenda kutumika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, umetamani sana Watanzania wajue kazi kubwa inayofanya na serikali. Mkoa wa Dodoma tumeanzisha pia program za kuwatembeza wanafunzi wa vyuo vikuu katika miradi ya kimkakati iliyojengwa katika mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na programu ambayo ilichukua wanafunzi kutoka vyuo vyote vya elimu ya juu, UDOM 100, nafikiri Mipango 50, St. John 50, CBE 50, Hombolo 50, walitembelea miradi siku 3 mfululizo ili kuona kazi kubwa unaoifanya katika mkoa wetu wa Dodoma na nchi yetu ya Tanzania. Tukiamini yote haya yatawafanya kujua serikali yao inafanya nini, lakini kujenga uzalendo na kuiamini serikali yao na kuwa wasemaji wazuri wa kuisemea serikali. Walipata nafasi ya kutembelea mradi wa SGR, walipata nafasi ya kutembelea mji wa serikali pamoja na miradi mingine. Lakini Mheshimiwa Rais, niwashukuru sana pia makamu wakuu wa vyuo vyote na viongozi wote wamekubali kushirikiana na mkoa wa Dodoma katika kuhakikisha wanakuwa na matokeo au impact kwa kigogo katika maisha ya wananchi wa Dodoma. Tumewaomba waandishe program ambazo sio tu za kufundisha wanafunzi, lakini waone wananchi wa Dodoma wanafaidikaje na uwepo wa vyuo hivi katika mkoa wa Dodoma. Wameshaanza programu hizo, tunawashukuru sana. Lakini pia tuna program kike kwenye vyuo vikuu. Mheshimiwa Rais, tumeanza program, tumeongea na watoto wa kike UDOM, tumeongea na watoto wa kike St. John na tunaendelea na maeneo mengine ili kuendelea kuimarisha na kuongeza usawa wa kijinsia, lakini na watoto wa kike vyuoni kuweza kujitambua. Mheshimiwa Rais, nishukuru sana kwa ushirikiano wote ambao tunaupata katika vyuo hivi. Mheshimiwa Rais, ni kuahidi tutaendelea kushirikiana na vyuo kuhakikisha katika mkoa wa Dodoma vinakuwa na matokeo chana kama ambavyo tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania kama makao makuu ya nchi yetu. Na wameanza kupokea hivi wanafunzi wamekuwa wakishinda kwenye mambo mbalimbali. Najua UDOM wameshinda cyber crime, sekta ya sheria kitaifa na kimataifa na mingine, ili waweze kuimarisha kazi nzuri ambayo unaifanya nao waonyeshe matokeo. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa nafasi yangu, niendelee kuwatakia kila laheri wanafunzi, na siku ya leo ni siku ya baraka sana kwenu kwa kukutana na Mheshimiwa Rais, na sisi tumejifunza. Mungu awabariki sana, asante.